Halo ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wa vipindi vya Mkulima Smart Initiatives. Leo tutawaletea kipindi kinachohusu ufugaji bora wa kuku. Na ufugaji bora wa kuku huu tutajikita kwenye kuku mojawapo aina ya chotara ambayo ni Sasso. Kwa sababu ufugaji wa kuku chotara ni umekuwa mashuhuri sana hapa nchini kwetu Tanzania, na watu wengi inatakiwa tufahamu chotara ni kuku wa aina gani. Tunavyosema kuku chotara ni kuku waliotokana kwenye uzao wa kuku wa aina mbili, kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji. Walipochanganywa akapatikana kuku aina ya chotara. Na kipindi hiki tutaongelea kwenye kuku chotara aina ya Sasso. Sasso ni kuku wazuri, wana sifa mbalimbali zinazosababisha mfugaji wa kuku apate faida. Sifa hizo, ya kwanza, kuku chotara ni kuku wanaokuwa haraka. Hawa kuku ukiwalisha vizuri mwezi wa kwanza, baada ya miezi miwili mpaka miwili na nusu, kuku anaweza akafikisha kilo 2 au 2.25 kulingana na ulivyowatunza mwanzoni. Sifa ya pili, hawa kuku ukipeleka sokoni wananunuliwa kama kuku wa kienyeji. Kama unavyoona ni kuku wana rangi mbalimbali, kuna wekundu, weusi, weupe, wenye mabaka mabaka. Hawa hiyo sifa inasaidia mfugaji aweze kuuza kwa urahisi na kwa bei nzuri. Sifa nyingine, hawa kuku wanavumilia sana magonjwa, hasa ukizingatia kuwapa chakula bora na kuwapa maji safi na banda likawa liko kwenye hali ya usafi, halinyeshewi na mvua. Kwa hiyo hawa kuku watakuwa vizuri bila kupata changamoto zozote za magonjwa. Lakini sasa changamoto ya hawa kuku ni kwamba wanahitaji matunzo mazuri mwezi wa kwanza. Uwape chakula kwa wakati, uwape maji na uwape joto ili waweze kukupa sifa zile za ukuaji wa haraka. Changamoto ya pili ya hawa kuku, usipowatunza vizuri kwa mwezi wa kwanza, ukuaji wao utakuwa wa shida, watasuasua, watakuwa kama kuku wa kienyeji, maana yake watadumaa. Changamoto nyingine ya hawa kuku ni kuwa wakipata msongo au stress pia inasababisha udumavu. Kwa mfano, umewapa chakula asubuhi, jioni ukuwapa, ukawapa kesho yake, ukuaji wao utatetereka na mfugaji utapata changamoto. Sasa basi, mfugaji ukiamua kufuga kuku chotara aina ya Sasso, ni vizuri ukazingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima uwe na banda bora. Jambo la pili, uwe umepiga bajeti zako vizuri hasa kwenye kununua chakula. Na pia uzingatie chanjo na usafi wa banda. Hapo sasa mfugaji utapata faida na utasema kweli ufugaji wa kuku ndio mkombozi wa wafugaji wadogo wadogo na wajasiriamali ambao wanapenda kujikwamua. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza. Karibu sana Mkulima Smart Initiatives.